Karibu katika kipengele cha kumbukumbu zangu. Kipengele hiki ni maalum kabisa kwa ajili ya kukuletea kuhusiana na kumbukumbu mbalimbali ambazo nimewahi kuziandika, nimewahi kuzizungumza, zimewahi kuchapishwa kwa njia ya sauti, zimewahi kuchapishwa kwa njia ya video, zimewahi kuchapishwa vile vile katika magazeti, katika majarida mbalimbali. Mimi ni Jabir Johnson, ninakukaribisha tena leo katika kipengele hiki cha kumbukumbu zangu. Katika kumbukumbu zangu, kama nilivyokuwa nikikujuza wazi kwamba siku zote nimekuwa nikiwauliza waandishi wa habari wenzangu kwamba je, hata ikipita miaka kadhaa unaweza kupitia kile ambacho ulikiandika miaka mingi iliyopita na moyo wako ukajisikia vizuri kwa ulichoandika? Na ukifanya hivyo moyo wako ukajisikia vizuri na ukaona kwamba ulichokifanya kilikuwa ni sahihi, basi jua wazi kwamba hata vizazi vijavyo vinaweza kusoma au kusikiliza au kutazama kile ambacho umekiandika au umekisimulia ama ulikichapisha kwa namna yoyote ile. Sasa leo tutaangazia taarifa miongoni mwa machapisho yangu niliyoandika katika gazeti LaJIJI ambalo lilikuwa na kauli mbiu sauti mpya kwa Tanzania mpya. Lilikuwa na namba za usajili ISSN namba 2665055 toleo la 566 Jumanne ya Aprili 6 mwaka 2021. Katika ukurasa wake wa 6 katika kipengele kile cha ninachoweza kusema niliandika yafuatayo. Kwanza, kichwa No Woman No Cry, Rais Samia chapa kazi. Katika kipengele hicho nakisoma kama kilivyoandikwa na kama nilivyoandika wakati huo. Mwaka 1974 msanii kutoka nchini Jamaika maarufu kwa miondoko ya reggae alifahamika kwa jina la Bob Marley alirekodi wimbo wake maarufu sana duniani wa No Woman No Cry. Japokuwa Bob Marley ndiye anachukuliwa kuwa ndiye mtunzi wa wimbo huu, lakini uhalisia wake ni kwamba mtunzi alikuwa ni Vincent Ford. Ford alikuwa rafiki mkubwa wa Bob Marley ambaye alikuwa mpishi wa supu katika viunga vya Trench Town mjini Kingston huko huko nchini Jamaica ambako Bob Marley alikulia. Hii inamaanisha kuwa uaminifu wake na moyo na kujitoa kwa ajili ya rafiki yake huyo ndio sababu za wimbo huo kuendelea kurekodiwa katika studio. Katika albamu zake Bob Marley alikuwa akiwataja watunzi wa nyimbo hizo wakiwamo watu wa familia yake na wanachama wengine katika bendi yake ya muziki. Inaelezwa kuwa kuna wakati ambao Bob Marley hakutamani kabisa kuihusisha kampuni ya muziki ya Cayman katika nyimbo zake iwe moja kwa moja kutokana na sintofahamu iliyokuwepo baina yake na kampuni hilo. Kuzuia kabisa Cayman Music isionekane katika nyimbo zake, aliamua kuficha wakati mwingine majina ya watunzi wa nyimbo zake ambao walikuwa watu wa familia yake na marafiki wa karibu ambao asingeweza kuwatupa hata kidogo. Meneja wa zamani wa Bob Marley, Dan Sims, ambaye alikuja kuweka bayana kuwa wimbo huo ulitungwa na Bob Marley, lakini aliutoa kwa Ford ili kuepusha sintofahamu zilizokuwepo hapo zamani. Mnamo mwaka 1987 mahakama iliamua kuhusu nani hasa mtunzi wa wimbo huo na hakimiliki yote alipewa Bob Marley. Ford alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 68 mnamo mwaka 2008 mjini Kingston. Sasa jina la wimbo huu No Woman No Cry, wakati unatungwa, maana yake ni kumbembeleza mwanamke asitoe machozi, yani asilie. Hata hivyo, mistari ya wimbo huo imeendelea kuchukuliwa vibaya nje ya Jamaika, ikiwa na maana kuwa kama hakuna basi hakuna sababu ya kulia, kama hakuna basi hakuna sababu ya kulia, ikichukuliwa kuwa mtu yeyote anapozaliwa na mwanamke ili awe na uhai ni sharti alie. Hata hivyo, tafsiri hiyo mpaka sasa bado haijatoka kutokana na mwanamke anavyochukuliwa na tamaduni mbalimbali.
Ukandamizaji anaofanyiwa mwanamke imekuwa ni suala lisiloisha katika tamaduni nyingi duniani. Hivyo wimbo huu umekuwa nukta muhimu katika kuimarisha mwanamke. Mwaka 2012, mpigaji wa gitaa la bass wa bendi ya Wailers Aston Barrett, Family Man, alisema wimbo huo ulikuwa maalum kwa ajili ya kina mama wote na kuongezea nguvu wanawake wote, kwa sababu hao ndio uti wa mgongo katika familia nyingi ulimwenguni. Hii ndiyo sababu baadhi ya mistari inaonyesha namna wasanii hao walivyolelewa na mama zao kwa kupewa uga. Barrett aliongeza kusema, na nukuu, wanatakiwa kuwa na nguvu ya simba, mwanamke imara na sio kumtegemea mwanaume. Ukweli ni kwamba mwanaume yupo pale kwa ajili ya kusaidia tu, na kwamba mafanikio yoyote ya mwanaume yupo mwanamke mzuri. Mwisho wa kunukuu maneno ya Barrett. Tanzania kwa mara ya kwanza imepata rais mwanamke, ambapo kwa karne nyingi ni mataifa machache sana yaliyowahi kusimamiwa na wanawake. Baada ya kuapishwa kuwa rais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan aliandika katika akaunti yake ya Twitter akisema, ninanukuu, ninawashukuru ninyi nyote kwa salamu zenu na pongezi. Ningependa kushukuru tena kwa uungwaji mkono ambao mnanipa na serikali kwa ujumla. Mwisho wa kunukuu. Watanzania wengi hakika wameonyesha kumuunga mkono Rais Samia kwa kushikilia nafasi hiyo muhimu na kubwa nchini. Ukipita katika viunga mbalimbali, Watanzania wengi bado wana matumaini makubwa na utendaji wa Rais Samia. Utawasikia wakisema, mama hajafikisha siku hata 100, lakini tunaona machozi yakianza kufutika licha ya kuwapo kwenye maombolezo. Mwisho wa kunukuu maneno haya. Baadhi ya vijana walikaririwa wakisema, tumelelewa na mama pindi tulipokuwa tukilia, walitufuta machozi. Hata mama yetu, yani Rais Samia, atatuangalia Watanzania kama watoto wake. Mwisho wa kunukuu. Hakika Watanzania wamefurahi uwepo wa Rais Samia. Kuungwa mkono huku na furaha walionayo Watanzania sio kigezo cha kwamba Rais Samia atakuwa mpole. Penye makosa watakaotakiwa kuadhibiwa wapate haki yao kama mama zetu walivyokuwa wakituadibisha pindi tunapokiuka kanuni na taratibu za nyumbani. Rais Samia Suluhu Hassan, chapa kazi, kwani ndio kusudi la binadamu kuwapo duniani. Hivyo ndivyo nilivyoandika katika gazeti la LaJIJI, sauti mpya kwa Tanzania mpya, mnamo Jumanne ya Aprili 6 mwaka 2021, ukurasa wa 6. Muhariri wakati huo alikuwa anaitwa Mwafisi. Alinipa nafasi katika kipengele hicho cha ninachoweza kusema. Leo katika kumbukumbu zangu niishie hapo, nikutakie siku njema.